Lakini tuliomba kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa hiyo nilipochukua wale wajukuu yangu nikawapeleka nje, manake nilikuwa katika kampeni yote nilikuwa sijawapeleka nje. Hiyo ndio peke yake. Manake Mungu anasikia maombi yako kila mahali wewe uko. Sio tuanze tu jigambe onyeshe ionekane ati oh, ameenda amepiga magoti kule, wananchi wanaona. Sisi kila mara tunaomba. Kwa hivyo sisi tunajua Mungu iko. Mungu wa Kenya atakuwa na Wakenya. Vile vile sisi tuna hakika tutafika kwa ziara yetu. Umesema ziara ya Kanani haikuwa rahisi. Nakumbuka ulipokuwa natoka kule Misri, Firauni alikuwa amekataa. Na baadaye hata akatuma majeshi yake kuwafuata. Kufika kwenye bahari ya Shamu, Musa akafadhaika. Akaona jeshi inakuja na maji iko hapo. Akauliza Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia, shika fimbo, piga maji. Alipiga, hakupiga? Maji ilitawanyika, haikutawanyika? Walipita, hawakupita? Alafu baadaye yale majeshi ya Firauni yalipokuja walizama, hawakuzama? Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wakahangaika katika jangwa la Sinai kwa muda mrefu sana, wengine wakaanza kufadhaika, wakaanza kumwambia Musa, oh, ulitoa sisi kule Misri, ingawaje tulikuwa tunateswa, lakini kulikuwa na chakula. Tunakufa hapa jangwani, turudi Misri. Lakini Musa akasema tunaendelea mbele. Wengi ambao walitoka Misri hawakufika Kanani, sio? Lakini wale ambao walibaki wakiongozwa na Joshua na Caleb, walifika. Walifika. Sasa mwezi jana tumefika katika mto Jordan. Sasa karibuni tu parapanda itapigwa na tutavuka mto Jordan na tutatembea mpaka mji wa Jericho mpaka tuingie Jerusalem. Nina hakika tutafika, sio? Sio? Sasa nataka kumalizia kueleza hadithi moja. Hadithi, najua kuna hadithi na insha. Hii iliandikwa zamani na mwandishi mmoja wa Uingereza alikuwa anaitwa Shakespeare. Shakespeare aliandika hadithi moja katika mji wa Venice huko Italiano. Alikuwa anaitwa Mbepari wa Venice, The Merchant of Venice. Kulikuwa na Myahudi mmoja ambaye alikuwa mtajiri kabisa, mbepari, ana pesa mingi. Yeye alikuwa anakopesha watu pesa. Akienda anakopesha wewe na anaweka masharti. Huyu maskini ya Mungu alienda kumkopesha yeye pesa, akasema basi baada ya mwezi mmoja utarudisha hiyo pesa. Siporudisha mimi nitakuja na kwa mwili yako mimi nitakata nyama paundi moja. Paundi moja. Sasa baada ya mwezi imepita, jamaa hakuweza kurudisha. Mwezi mwingine akakuja, sasa Shylock akamtafuta yeye. Akaenda kumwambia, bwana, hii ndio agano yetu na wewe, mkataba tuliweka sahihi. Lipa. Jamaa hajalipa. Sasa mimi nataka, manake umeweka sahihi, nikate paundi moja ya nyama yako, mwili yako. Sasa jamaa kaanza kufadhaika, akate Akasema nataka vile imeandikana hii. Jamaa aenda kwa akili. Wakili naye akatumia akili akasema imeandikwa ndiyo ya kwamba utakata nyama, lakini haijaandikwa ya kwamba damu itatiririka. Kwa hivyo tunataka ukate nyama, lakini hata tone moja ya damu ikitiririka, na wewe vile vile utaadhibiwa. Sasa Shylock akafadhaika. Si alifadhaika? Ndio. Sasa mwishowe akashindwa kukata nyama, manake alijua hakuweka sahihi vizuri kusema ya kwamba utakata nyama na damu haitatiririka. Sasa tuko hapa na Shylock ambaye inaitwa Jubilee, na yule maskini alikuwa anaitwa Chebukati na watu yake. Walipewa pesa, walipewa kazi, sio pesa, kazi wafanye, na ile dhamana ambayo iliwekwa ni kwamba mtatupatia sisi ushindi. Sasa badala ya kwenda kukata nyama kwa wale ambao waliwaahidi wao watawapatia ushindi, wanakata nyama ya Wakenya. Jubilee wanakata nyama ya Wakenya, ndio wanakata, na damu inatiririka. Tumeona hiyo. Hii ni ungwana. Hii ni ungwana. Hii ni ungwana. Kwa hiyo wale ni wabepari wa Benisi ambaye inaitwa Jubilee. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na shetani, shetani, shetani. Mimi nataka mwisho Pastor Wafula aombee wale wa Jubilee, amesema Uhuru akija hapa waombee yeye. Mwambie wache kuweka kisu kwa Wakenya. Kila Mkenya.